Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Right, mambo yanazidi kuwa ya moto, mambo yanazidi kuwa ni fire fire fire. Mimi naitoka mtu na nusu nikiripoti kutokea Otra location ambako watu wengi wanapenda kuja kuripoti hapa. Watu wengi wanapenda kuja kucelebrate lakini pia kuenjoy hapa. Moz Public TV, usiache kusubscribe ili upate taarifa zote zinazotokea hapa. Nyuma ya kamera niko na director Boazi. Mambo?
Fresh.
Mko fresh eh?
Yeah.
Mmependeza.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa eh? Umependeza.
Asante.
Sawa, nani amehakikisha style ya leo? Ah, Mungu wangu tunakufa. Sasa jamani, mvua inanyesha huku tunateseka. Nani amezingatia style ya leo?
Sisi wote wawili.
Sawa, lakini naona mko wawili wa kike wa kike. Ni kwamba ndo mmeamua kutoka hivyo au imekuwaje? Kwa nini mmetoka wawili wa kike?
Tumeamua tu.
Inaonyesha namna gani amko na wapenzi?
Amna, sio hivyo.
Wapenzi mnao?
Wapo.
Mbona mmetoka wawili?
Huyo ndo mpenzi wangu zaidi sana.
Wewe ndo mpenzi wako? Wa kike? Kike mwenzako? Upenzi wenu unakuwa vipi?
Jamani. Kwani leo ni siku ya nini?
Leo ni Valentine Day, sikukuu ya wapendanao.
Haya, ndo tumependana si wawili.
Da, hatari sana. Narudi kwako. Siku ya leo nani amekuvisha, amehakikisha umependeza kama hivi?
Yani tumeandaa tukiwa sisi wawili. Na sio eti kuna mtu amenivisha wala nini, hamna.
Sawa, najua nyuma yako kutakuwa kuna mtu ambaye amehakikisha umependeza kiasi hicho na sio huyu anayesema wewe ni mpenzi wake. Labda tungetaka tujue mwanaume ndo amehakikisha umevaa hivi au ni umekaa wewe kama wewe?
Sio mwanaume. Ni mimi peke yangu.
Okay.
Tukiwa tumechangia na mimi na rafiki yangu.
Okay. Na siku ya leo mlikuwa mmepanga kabisa muda mrefu mtakuja muenjoy.
Ndio.
Ushauri wako kwa wapenda nao labda, mimi naona kama mko wawili, ni kwamba wewe huna mpenzi sasa?
Ni naye lakini sijui kama ni naye, yani nipo kama sipo.
Upo kama haupo. Sawa, ujumbe wako labda kwa watu ambao wapenda nao, watu ambao wana mahusiano yao labda.
Wenye kuwa na mahusiano yao.
Una ushauri gani kwao?
Waendelee tu kuwa na mahusiano. Kama wanapendana mapenzi ya dhati kweli waendelee.
Okay.
Maana mimi naona kama ni mahusiano yangu naona kama sio ya dhati kivile.
Hayaeleweki.
Siyaelewi kama
yapo kama hayapo. Hatari sana. Labda tungetaka tujue jina lako ili mambo mengine yaendelee.
Mimi naitwa Eva.
Nani?
Eva.
Eva. Okay. Adamu yuko wapi?
Hapo ndo Adamu wangu sasa yupo.
Adamu wako ndo huyo hapo. Sasa Adamu sio wa kike.
Hapo sasa.
Adamu ni wa kiume Adamu.
Yeye anashika na hiyo nafasi ya.
Anakuwa Adamu. Adamu vipi? Imegaje? Yaani wewe unakuwaje Adamu wewe? Unakuwaje Adamu?
Inawezekana kwenye maisha.
Okay, siku ya leo imekaa vipi kwako?
Fresh tu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wazee wa vishada. Na wewe ni miongoni mwa wale madada ambao wanakaa kwenye pikipiki wanabetua kiuno.
Kiuno sina.
Wanabetua kiuno wale ambao wana viuno. Kwa hiyo wewe kwenye pikipiki unakaa umetulia kabisa.
Nimetulia tena kama wa kiume hivi.
Kwa shauri wako ni kwamba mtu kama hana kiuno akae kwa kutulia kama mwanaume.
Wanachekesha.
Wape ushauri kidogo.
Waache tu wanachekesha.
Wanachekesha. Sawa, siku ya leo utakuwa una spendi kama kiasi gani cha pesa hivi?
Da.
Au utospendi, hakuna hela yoyote inatumika?
Ni hela ndefu.
Hela ndefu. Kama bei gani? Usijibrandishe, ongea ukweli.
Sinaga brandi yoyote.
Okay, yeah. Twende.
Ni hela ndefu tu.
Tufanye drip check.
Kuhusu mavazi na kila kitu. T-shirt 18,000.
18,000.
Suruali 20.
Okay.
Kiatu 7,000. Kofia 10,000. Miwani 15.
Kama 70 fulani na 8 hivi.
Yeah.
Hela ndefu na sana. Tufanye drip check upande wako. Ni full yani bei gani? Yani umegharamika bei gani?
Yaani bei yangu ambayo mimi nimegharamika. T-shirt 18,000.
Okay.
Kusukwa 25.
Kwa 25. Okay.
Suruali shilingi 20,000.
Okay.
Kiatu 35,000.
Parefu parefu kidogo. Umetisha ile kinoma noma. Ah, sawa.
Miwani 15,000.
Miwani bei gani yenyewe? 15,000.
Yeah.
Kwa jumla ni kama laki fulani vimepotea.
Nenda hapo.
Hatari sana. Tuwaage watazamaji wanaotazama, tumalize.
Mwambie hapo.
Tunaaga, tuwaambie kitu chochote watazamaji wanaotazama.
Nawapenda.
Okay.
Msikose kusubscribe TV, ndo TV gani tena?
Moze Public.
Moze Public.
Okay.
Ya, mimi hapa ni Cassandra G, Mama Aresi, Beatrice Baby, sema tu ndio hivyo tumeshaacha hayo mambo.
Singomaza anajielewa.
Tena naipambana.
Au Singomaza Pro Max.
Ya, si kama anayepambana.
Bana, shout out kwako Kadete, shout out kwako Jacqueline Fuasenke, unapatikana Carolina. Shout out kwako Furaha Mrisi D7, mnanisapoti kwa kutosha. Mimi nasema asante sana kwenu. Naitwa Mtu na Nusu, hii ni Moz Public TV. Subscribe mara nyingi ili taarifa zetu zisikupite popote ulipo. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.